Si niliwakataza wewe na mwenzako msichangishe msiba wa huyu kijana? Mwenzako alishaacha kuchangisha, wewe unaendelea kuchangisha. Sasa usije ukasababisha nyanya yangu kufanya kazi yake, utakuja jutia.
Kaka, nimehuzunika sana kifo cha kaka yangu.
Pole sana, kazi ya Mungu haina makosa kama nilivyokuambia.
Je, kuna chochote unachokifahamu kuhusu mazingira ya kifo cha blaza?
Kusema ukweli kakaako mara ya mwisho alikuja nyumbani. Alikuja nyumbani pale kanigongea, kuna biashara tulikuwa tunaifanya nyuma kwetu pale. Baada hapo akanisimulia kwamba kuna mauzauza huwa anayaona. Yaani kuna vimbwanga sijui vinini, si unajua mambo ya kishirikina, wachawi sijui, afu kuna kijitu kifupi huwa kinampitiaga kwa mbele. Kama juzi pale alikuwa anafua, kuna kijitu kikaniita ba ba. Ndio mara ya mwisho kuniambia hilo swala. Kuhusu mauti wake sikuwa na taarifa yoyote ya mauti wake. Na hii ilikuwa ni wiki moja kabla ya kifo cha kaka.
Basi sawa blaza, nashukuru.
Poa. Usihuzunike sana.
Babu, mzigo wako uniagiza huwa.
Asante kwa utiifu. Asante kijana wangu.
Mimi naenda zangu kucheza.
Haya, asante.
Samponela, kuna jambo naomba unisaidie.
Ni wiki sasa nimekutafuta sijakupata. Ni wiki sasa tangu tumpumzishe kaka yangu na nyumba yake ya milele. Je, kuna chochote unachokifahamu kuhusu mazingira ya kifo cha Blaza?
Kuhusu kifo cha kaka yako mimi sikuwepo wakati kinatokea. Ninachokikumbuka ni kitu kimoja tu.
Mbona kama nina mkojo vile? Mungu nikampe mwanangu kwanza support.
Oya babu, vipi?
Vipi?
Una nini wewe?
Kuna nini?
Mkojo gani unaokojoa?
Sawa kaka, asante sana.
Nishakukumbuka eh. Basi sawa, ngoja kuna kitu nafanya hapa, nikimaliza nitakutafuta. Aya, na save, hamna shida. Usijali wangu, ondoa hofu.
Kaka, wewe ndo msaada wangu wa mwisho, maana nimehangaika pasipo mafanikio.
Ujue kusema kweli kifo cha Tini ujue kina utata kidogo. Manake mara mwisho ni tulikopo naye maskani, tulikopo mimi na Kipipi na Tini mwenyewe. Wakati tunapiga piga story, ghafla Tini akaanza kupiga kelele. Hakujua anapiga kelele kwa ajili ya nini, huku akisema huyu mzee ananitisha, huyu mzee ananitisha. Hatujamuelewa vipi mwanetu, mzee gani anakutisha? Kila tukiangalia pale maskani tupo sisi tu. Huyu mzee ananitisha. Tukajua labda mwenzetu labda ndivyo alivyotumia, tukaamua kumchukua tukamrudisha nyumbani. Lakini tulipomrudisha nyumbani siku mbili tatu hivi sijaona naye tena, maana tunasikia taarifa maana kafariki. Mimi na Saponea tukaja hadi hapa kwenu. Tukachukua picha yake kama washikaji zake, tukaanza kuchangisha mtaani. Cha kushangaza tumekutana na mzee, unamfahamu huyu mzee Majata, tukakutana naye. Bwana mzee, kuna ndugu yetu kafariki huyu Tini, hebu nionyeshe hiyo picha kwanza. Tunamuonesha picha cha ajabu. Yaani kwa binadamu mtu huwezi kufanya vile. Ile picha alivyoangalia akaitupa. Tunamuuliza mzee vipi? Akaanza kutucheka huku akisema, vijana, katika hii dunia kila kitu unachokiona kina mwenyewe. Mimi na mwanangu Ponea tunaangaliana, huyu mzee vipi? Huku akishikashika nyanya yake, huyo akageuka nyuma, huyo akaondoka. Si hatukumuelewa, lakini yule mzee kila tukimwangalia yule, mimi naamini katika msiba wa Tini naye anahusika yule mzee. 100% mimi naona.
Asante kaka kwa taarifa yako.
Sema usijali mwanangu. Wewe kaza, pambana. Yaani usiwaze sana, tupo pamoja yani.
Karibu sana mzee Mlosa, karibu sana nyumbani.
Asante sana kwa ukarimu wako Majata. Asante sana.
Je, nikutafutie kinywaji gani? Soda, maji au juisi?
Hapana, mimi si mkali. Ila kuna kidogo nimekuletea.
Mzee Mlosa, una uhakika ujumbe huu unakuja kwangu? Kwa maana sina taarifa ya ujio wa ujumbe huu.
Ndio, ni ujumbe ni wa kwako.
Mzee Mlosa,
Naam.
ina maana umetumwa kuja kumposa mke wangu?